Top top in town, mama madoidoi, bado nipo wanjani, wasarka kohoi, hawajui afanye nini, anatambisha tauna wachezesha mchaka mchaka. Angalia MbeyaYetuOnlineTV, ndio habari ya mjini, ndo maana yake.
Halmashauri ya Jiji la Mbeya imeanza kuboresha miundombinu ya barabara ambayo kwa muda mrefu ilikuwa kero kwa wakazi wa jiji hilo. Takriban kilomita 25 za barabara zinaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Huyu hapa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya, James Kasusura.
Kama mnavyoona katika jiji letu la Mbeya kwa sasa hivi kuna barabara kama 6 katikati ya jiji ambazo zina ukubwa wa zaidi ya kilomita 25. Barabara hizi zinajengwa za kisasa, zinajengwa za kiwango cha lami, na mnaona baadhi ya mitaa imefungwa tayari, imefungwa, wakandarasi wako kazini ili kuturekebishia hizi barabara zetu. Hizi barabara, ndugu zangu, ni kodi za wananchi, na bila kodi kwa kweli hakuna maendeleo tunayoweza kuyapata. Mimi ni wito wangu kwa Watanzania na hasa wana Mbeya, wanajiji, kwamba tujenge utamaduni wa kulipa kodi, tupende kulipa kodi bila kushurutishwa, sio mpaka tushikwe mashati, mpaka watu waje dukani kwako wakukamate, wakusukume ndipo ulipe kodi. Kwa kweli kodi ndiyo msingi wa maendeleo wa taifa lolote. Nipende kukujulisha kwamba jiji la Mbeya lilibadilishiwa hadhi kutoka manispaa na kuwa jiji mwaka 2005. Tayari tuna mpango mkakati wa kulipanga hili jiji na tenda zimesha funguliwa, na kuna watu ambao labda niwaibie kidogo, kuna watu ambao mpaka sasa hivi wamebaki watu watatu, ikiwa na mtu mmoja mtaalam kabisa wa kupanga majiji ambaye anatoka Uingereza, na yeye yuko anashindana kwenye mchakato wa kupata mzabuni wa kutusaidia kutupangia jiji letu. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, lazima wananchi wajue kwamba hatuwezi kuendelea kuishi kama Mbeya ya mwaka 70 na mwaka 80.
Hatuwezi kuendelea kuishi kama Mbeya ya mwaka 70 na mwaka 1980. Haya ni maneno ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya, James Kasusura. MbeyaYetuOnlineTV iliamua kupita mitaani na kukutana na wakazi ambako miundombinu hiyo ya barabara inaboreshwa, na haya ndiyo maoni yao.
Kwa jina naitwa Boniface Migawe, kwa jina la kiufundi naitwa Dingi. Kiukweli ukitaka kuielezea hii barabara iko chini ya kiwango, sababu serikali yenyewe inatoa tenda kwa watu ambao hawana nyenzo za uwezo utengenezaji barabara ambayo iko katika ubora. Chukulia tu mfano mzuri, hiyo barabara iliyotoka Kabwe mpaka njia panda ya Makunguru. At least ukitaka kuizungumzia, yule mkandarasi anaweza kaa vizuri zaidi tofauti na yule aliyeanzia Isanga mpaka hapa Magege. Mbili, barabara hii hata kama matilio yako vizuri, lakini asilimia kubwa uchakachuaji wa vitendea kazi ni tatizo. Tatu, hii barabara haina kidhibiti cha kudhibiti huko juu, watu wanaotoka Chunya wana overload mizigo. Hii barabara inapitisha tani 18, lakini magari yanayopita tani 32, tani 35. Kwa at least tujaribu kuweka mizani huku juu ingeokoa hizi barabara. Tofauti na hapo serikali hamna kitu inachokifanya.
Katus Daudi Mwangole ni mkazi wa maeneo ya Ilemi. Swala zima kuhusu barabara hii hapa iliyotengenezwa hii na iliyotoka, kwa sababu iliyotoka imetengenezwa kama mwaka sikosei 2005 hivi. Ilikuwa mbovu sana barabara hii, na leo irekebisha saizi naye mimi sijamwamini sana, labda huyu Mchina anaoitengeneza yenyewe inaishia hapo hapo kwa ndaka, ila hii haiko imara sana, hata mwezi haijamaliza nimeona imeanza kutitia titia. Hata ukipanda hapa paka pale juu Isanga Isanga pale bado barabara hii yani haiko imara na yenyewe.
Ukiangalia kipindi ilipokuwa barabara ya vumbi ilikuwa, kwa mfano kama ni mgonjwa unampeleka hospitali, anaweza kazidiwa akiwa njiani. Kama ni mwanamke mwenye mimba anaweza akajifungulia ndani ya bajaji na mimba inaweza ikatoka kabisa. Na ukiangalia saizi ubora ambao uliopo, barabara kutoka Isanga mpaka Kabwe, mpaka hata ukienda kumpeleka mgonjwa anakuwa nafuu vitu vizuri.
Kwa jina naitwa Lucas Christian Ndero.
Kwa sasa kiukweli barabara imekuwa nzuri, kwa sababu ilipokuwa imebongonyoka biashara zilikuwa mbaya, saizi biashara zimekuwa nzuri. Yaani msukosuko wa watu umeongezeka tofauti na mara ya kwanza. Kiukweli saizi barabara imekuwa nzuri, inapendeza. Vile vile hata vumbi imepungua, tunafurahi sana kututengenezea barabara ikawa nzuri.
Changamoto ambayo nazipata hapa kwa kazi sisi wa Magege, naomba tu barabara wangeweka tu matuta kidogo. Matuta wangeweka matuta kutokana na sababu madereva bajaji wengi sana wanakopo bize sana, mwendo unakuwa kasi zaidi, tunapata ajali sana kwa wingi, ila kutokana na matuta hamna. Ila ina maana kama wangeweka matuta hii barabara ingekuwa bora zaidi kuliko hata zamani.
Kwa jina naitwa TJ Nyasanga, jina la linalojulikana hapa ni Jeko Family. Yaani kwa ujumla kabisa barabara wamefanya mambo fresh tu, sisi tunalizika na barabara safi kabisa. Lakini ngawa changamoto imekuja ya barabara kufanyiwa operation hii, kwa kweli imefanya la maana. Mimi niliharibikiwa bajaji zangu 10 mpaka sasa hivi nimezipaki kwa sababu zimeshaharibika vibaya sana kwa ajili ya barabara.
Hii barabara inatusumbua, bado hawajafikisha, hawajatengeneza mpaka huku, vumbi ni bado. Tunaangalia barabara ingine kule ni nzuri, huku mbaya. Na saizi barabara hii sasa hivi itaharibika, hiyo barabara itaharibika.
Kwa jina naitwa Hassan Fenadi Mwakapala, ni mfanyabiashara wa soko la Sokoine. Tumefurahi kwa kwanza kwa kuona barabara imejengwa, kwa maana nini, biashara ilikuwa ni mbaya sana. Tuje kunaogopa kuja kutokana na barabara ilivyokuwa mbovu. Watu wakija kununua sana wanaharibu magari yao, yanaharibika. Kwa hiyo tunashukuru hata hivyo serikali kututengenezea barabara hivi, nadhani tutafanya biashara.
Kwa barabara kama hii ilikuwa kama ni ndoto. Na si barabara hii, ziko barabara nyingi zimejengwa huko kutoka Kabwe mpaka wapi, na hii hata ukiona hata kwa macho tu inapendeza. Na ndio maana ya jiji limekuwa jiji kwa furaha kubwa katika jiji la Mbeya. Bado barabara zipo nyingi sana. Tuna barabara moja ya kutoka Soweto kwenda makaburini kule, barabara ni mbaya sana. Tulikuwa tunaomba angalau basi hata changarawe tu atuone, kwa sababu ni chafu, ni chafu mno, gari hazipiti, na ikipita basi hata kama ni mjamzito basi ni hali hatari.
Barabara nadhani zisiishie hapa hapa, wazidi kusambaza namna sehemu nyingine, unaona. Kwa mfano baadhi ya kwenda kule Godima kule, unaona, ile barabara inatakiwa itengenezwe kwa ubora zaidi, kwa sababu pale unaweza kukuta mtu labda amezidiwa kwa haraka, alafu unakuta usafiri bodaboda ndio haraka haraka wa bodaboda, lakini nakupa shida barabara ilivyokuwa mbaya, kuta mtu anazidiwa, unaweza kukuta mtu amezidiwa ghafla tu, mtu anafia njiani kwa sababu barabara ni mbovu.
Sio wa kuridhisha sana kwa sababu naona kama wanarudishia juu yake. Akawa nimezoea barabara inayotengenezwa lazima ikwanguliwe ile layer ya juu yote itolewe yani, afu ianze upya kusindiliwa. Kifusi kinasindiliwa, inakuja lami nyepesi, lami nyepesi, lami ngumu, barabara imekamilika. Kwa utaratibu sidhani kama itadumu yani. Sababu inajengwa kama inalipuliwa vile wepesi wepesi mwingi.
Naam, hivi ndivyo ambavyo halmashauri ya jiji la Mbeya imejaribu kuboresha miundombinu ya jiji la Mbeya hasa katika maeneo ya barabara. Kutoka hapa katika maeneo ya barabara zinazojengwa, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.